We are invested in making sure that we grow as much food as possible. It is the only way we are going to eliminate hunger in Kenya. Now you've seen we bought 500 metric tons of sunflower. Tuliagiza from Zambia and other places. Ndio mumeona this year kuna sunflower inakuwa grown some parts of Kenya. We want to build it up. Sunflower, we're going to bring more seeds of soya, we're going to bring more seeds of canola, and now we have a whole program on palm oil. It's going to take us a bit longer because palm oil will take us 4, 5, 6 years. So, but our plan is that we must start now. Mimi nataka niwaulize kama viongozi wa mashinani, you have a role to play. Wewe kama kiongozi wa mashinani, you have a duty kusumbuana na governor, kusumbuana na watu wa NCPB, kuhakikisha kwamba watu wako kwa ward yako wanapata mbolea. Wewe lazima utusaidie kuhakikisha kwamba all your farmers are registered. Tulifanya na chiefs tukaregister, lakini bado kuna farmers hawapati mbolea because they are not registered. As a leader in a ward, friends, make it your responsibility. You know, make it your responsibility. Mwambie wakulima sasa, serikali imepanga, iko mbolea ya 2500, wewe register, na tuna mpango ya kuleta kutoka huko mbali ikuje hapa karibu.